Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nikukaribishe tena mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi vya mikutano ya Wito wenye Baraka inayorushwa kutoka hapa mjini Njombe, ikiwa inaongozwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na moja kwa moja.
Anthony Miago.
Bila kupoteza wakati, tutakwenda kutoa utaratibu wa siku ya leo. Anthony.
Na kwa wasau mpenzi mtazamaji wa Star TV popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya. Siku ya leo ningependa nianze kwanza na namba ambayo mtazamaji anaweza akatumia kutupata kupitia namba 0628 55 5097. Basi waweza kutuma ujumbe wako, lakini pia kwa njia ya WhatsApp kwa namba hiyo hiyo, nasi tutausoma kwa kadri unavyotufikia. Maklina, hebu tupitishe kwenye jumbe chache za siku ya leo.
Ndio. Huyu hajaandika jina lake, lakini anasema ndio, nashukuru huchakachui amri 10 za Mungu, ubarikiwe.
Amina.
John Isaac anasema kipindi kizuri sana, hongera mchungaji, na anatokea Nzega, Tabora. Na huyu mwingine anaitwa Juliet Mungo, yeye anasema ujumbe ni mzuri, nimeupenda. Huyu wa mwisho anaitwa Boniface, yeye anatoka Kasulu, Kigoma. Anasema mafundisho mazuri, tunakuomba mtumishi wa Mungu uje Kasulu, niombee nipate kazi. Nami ni Boniface, ombi lako litapata kujibiwa kwa sababu umesema mbele ya watu wa Mungu. Moja kwa moja tuambie ni nani atatoa ombi, somo na mambo mengine kama hayo.
Na mpenzi mtazamaji, somo letu la leo tunaendelea na Yesu Kristo sehemu ya pili. Kama ulishindwa kutufuatilia, labda ulikuwa bize kwa namna moja au nyingine, waweza kuingia pale Gilgal Mission TV, napo utatupata moja kwa moja na upate mwendelezo mzuri wa somo hili. Kwa siku ya leo tunapata wimbo mzuri kabisa kutoka kwa vijana wa shule ya msingi. Hawa wanakuja na wimbo unaosema Wonderful Words of Life.
Oh.
Maneno adimu kwa ajili ya maisha, nadhani kwa tafsiri ya haraka haraka.
Amina. Amina.
Lakini baada ya vijana hao kushuka, tunaenda kupata wimbo mzuri unaosema tunalisikia neno. Wewe unalisikia neno, Maklina?
Haswa nalisikia kila siku hapa, siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili saa 1 mpaka saa 2 usiku.
Ni Maklina huyo anasema analisikia neno. Lakini sanjari na hilo, ni matumaini yangu kwamba utabaki na Star TV mpaka tamati ya kipindi hiki. Karibu. Anayetufungulia leo kwa siku ya ombi, kwa ombi ni Sabianka. Mtumishi wa Bwana Sabianka, jiandae.
Basi hatuna wakati mwingi sana hapa, tumkaribishe Sabianka Spilius kwa ajili ya ombi. Karibu.
Basi tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunasema asante kwa kutukusanya hapa kulisikiliza neno lako. Lakini pia tunasema asante kwa kutuwezesha pumzi ya uhai tangu tumezaliwa mpaka sasa dakika hii tu wazima wenye afya njema. Lakini pia bado tunaendelea na mahubiri ya wito wenye baraka. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi akatuongoze kulielewa neno lako. Lakini pia mbariki mtumishi wako anaoendelea kulitangaza neno lako. Wasikilizaji pamoja na watazamaji wakabarikiwe kupitia neno lako. Ni maombi fupi tukiamini utaenda kutenda katika jina lako Yesu, amina.
Upata ujumbe kila tusomapo neno, ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno, ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa, karibuni tena katika mkutano wetu huu wa wito wenye baraka, Yesu Kristo sehemu ya pili. Wapendwa watazamaji wangu, Yesu Kristo kama tulivyosema mwanzoni, nikiwakaribisheni wote, karibu katika mkutano wetu.
Ninawakaribisha sana sana sana. Karibu kwenye mkutano wetu huu uliojaa mibaraka. Ukihudhuria umebarikiwa. Ukitazama maneno yanayohubiriwa kupitia runinga yako unapata mbaraka, kwa sababu maneno haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Sisi kama spika, Mungu anatumia nafasi yake kututumia ili habari njema ziweze kuwafikia wapendwa wangu. Haleluya! Habari za Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tumuelewe Yesu ni nani. Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Kama tulivyosema mwanzoni kwamba tawala zote zimeshindwa kuweza kuiongoza dunia hii ipasavyo. Tumeona dhuluma, magonjwa, vita, talaka, shida mbalimbali zinayokumba dunia hii. Watoto yatima, wajane wanalia, mahangaiko mahali na mahala, njaa, lishe haitoshi, ardhi imefika mahala imechoka. Tunatumia madawa mengi sana kupata mazao. Ni kwa sababu, ndugu zangu wapendwa, tulianguka katika dhambi, na kwa sababu hiyo mahangaiko yote yanapatikana, mpaka vifo, magonjwa. Sasa tawala mbalimbali zimekuja, zimefanya jitihada zao kwa kadri wawezavyo ili waweze kunusuru maisha ya wanadamu. Tafiti mbalimbali zimefanyika, wanasayansi wanakaa kufanya tafiti mbalimbali ili kutafuta dawa angalau kuongeza maisha ya mwanadamu, lakini bado kifo kiko pale pale, bado magonjwa yako pale pale, njaa, dhuluma, vita bado vinaendelea karne na karne, toka Adamu mpaka leo hii. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, haya yote Mungu hapendezwi nayo. Kuona mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake, kwa sura yake, ambaye alimpa kuitawala dunia hii, lakini amefika mahala alikengeuka kwa sababu ya kudanganywa na shetani, ndiyo yote yanampata hayo. Mungu akasema, basi mwanadamu utateseka duniani, utapata magonjwa, umavumbi wewe mavumbini utarudi, utakufa. Maisha yatakuwa ni maisha yenye shida katika ulimwengu huo utakaoishi. Lakini nimekuwekea ukombozi, nimekuwekea mlango katika maisha haya. Katika maisha haya mimi nitakuja kukuokoa. Nitakuja kukuokoa. Kumbe ndugu zangu wapendwa, ni tumaini kubwa sana kwa mwanadamu toka Adam mpaka leo. Hilo ndio tumaini kubwa. Mungu atakuja kutuokoa. Makaburi yatafunuliwa, watu watafufuliwa wangali hai, walio hai watabadilishwa, tutaungana pamoja nao kumlaki Yesu angani. Sasa wapendwa mnaonisikiliza, ndio maana nataka niwaambie habari za Yesu ni habari njema ambazo tunapaswa kuzielewa kwa kina, kwa sababu ndizo zinazotupa hatima ya maisha ya kila mwanadamu anayeishi katika dunia hii na aliye na akili timamu. Aliye na akili timamu mwanadamu. Habari za Yesu ni habari tunazohitajika kuzijua, kuzifahamu, na pia habari za Yesu tunatakiwa, ndugu zangu, kurithishana kizazi hadi kizazi, Kwa sababu yeye ndiye tumaini letu la wanadamu wote. Tuliangalia hilo, tawala hizo zilizotaka kutawala dunia zimeshindwa, ndipo linakuja jiwe. Jiwe linapiga sanamu ile aliyoiota mfalme Nebukadneza miaka 605 kabla Yesu Kristo. Mungu anaandaa mambo yake mapema kabisa. Kumbe ndugu zangu wapendwa, tunapita katika unabii ambao tayari ulishaonyeshwa katika miaka 605 kabla Yesu Kristo kuzaliwa. Sasa tawala hizi zilizotawala ambazo Babeli, Umedi na Uajemi, Uyunani, Roma Empire, nchi za Ulaya, sasa linakuja jiwe ambalo hilo jiwe linaipiga hii sanamu, katika maana ya kwamba nyinyi tawala mumeshindwa kuweza kurejesha amani, kuwapa watu uhuru wa kweli, kuwapatia watu maisha yasiyo na kifo, maisha yasiyo na magonjwa. Nyinyi tawala mumeshindwa. Sasa jiwe hili linaijaza dunia. Na tukasema jiwe hilo ni nani? Tukagundua kumbe ni Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Jiwe hilo kuu liliopiga sanamu ile na kuijaza dunia ni Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie huyu Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni ambalo Biblia inasema kwamba hakuna jina lingine apaswalo mwanadamu kuokolewa nalo isipokuwa jina kuu, jina la Yesu Kristo. Wanadamu wote, wanadamu wote, tena nataka niwaambie, wanadamu wote kwa jina la Yesu tutaokolewa. Haleluya! Haleluya! Kama tutamkataa Yesu hatutaokolewa. Kama tukimkataa Yesu hatutapata uzima wa milele. Ndio maana ni jiwe kuu la pembeni. Hili ndio jina kuu, jina kuu. Wapendwa mnaonisikiliza, katika maandiko matakatifu tujue kwa nini jina la Yesu ni jina kuu. Kwa nini jina la Yesu ni jina kuu? Ambalo ukisoma Isaya 33 mstari wa 22 anasema, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Bwana ndiye mfanya sheria, mfanya sheria wetu. Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Haleluya, haleluya. Hebu turudie tena hiyo sehemu. Mtanifuatiliza na mimi kwa sauti ya nguvu. Haleluya. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Bwana ndiye mfalme wetu. Ndiye atakayetuokoa. Ebu mwangalie jirani yako, mwangalie, alafu useme hivi, ndiye Bwana ndiye atakayetuokoa. Haleluya! Bwana ndiye atakayetuokoa, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Isaya 33 mstari wa 22, fungu kuu, fungu lenye kuleta matumaini makubwa katika maisha yetu. Haleluya! Haleluya! Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wangu, tutambue kwamba Bwana ndiye mfalme wetu. Bwana ndiye atakayetuokoa. Bwana ndiye aliyefanya sheria.
Bwana ndiye mfalme wetu. Haleluya, haleluya. Kumbe ndugu zangu wapendwa, hili ndiyo maana ni jina kuu. Hili ndiyo maana ni jina kuu, kwa sababu yeye ndiye muasisi, yeye ndiye aliyeweka sheria. Zile amri 10 unazoziona ndiye huyo Bwana atakayetuokoa na ni mfalme wetu. Ndiye aliyeandika zile amri 10, mfanya sheria, hakuna mwingine. Nataka nikwambie, ndio maana ni siri kubwa kumjua Yesu ni nani. Kumjua Yesu ni nani ni siri kubwa, lakini siri hiyo neno la Mungu linatufunulia. Neno la Mungu linatufunulia na linatuonyesha bayana jinsi Yesu alivyo na sifa zake na heshima yake. Na heshima yake. Yeye ndiye mfanya sheria, ndiye aliyeandika zile amri 10. Ndiye aliyeandika zile amri 10. Ndugu zangu wapendwa, amini usiamini, ndiye aliyeandika amri 10. Isaya anasema, naomba fungu hilo lirudiwe tena. Isaya 33 mstari wa 22 anasema Bwana ndiye mfanya sheria. Tena anasema Bwana ndiye mwamuzi wetu, mwamuzi wa wanadamu wote. Ndugu zangu wapendwa, ni huyu jina lililo kuu ambaye ni Yesu Kristo. Na ndiye huyo mwamuzi wetu, na ndiye huyo ndiye mfanya sheria. Sheria kama zile amri 10 zilizoandikwa ni huyu. Ndugu zangu wapendwa, kitu ambacho utakishangaa sana, Bwana ndiye mfalme wetu, tunayesema mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Huyu Yesu Kristo ndiye mfalme wetu na ndiye atakayetuokoa. Hakuna mwanadamu atakayeokolewa kwa jina lingine isipokuwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Jina la Yesu tu mwanadamu ndipo atakapookolewa. Tunapomwamini Yesu Kristo, wewe na mimi tutaupata uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Tangu sasa utambue kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye mwamuzi wetu. Bwana Yesu Kristo ndiye mfalme ndiye mfanya sheria wetu. Bwana Yesu Kristo ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Haleluya! Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana kwamba huyu ndiye aliyeandika zile amri 10. Ndiye aliyeandika amri 10 akampa Musa. Ndiye yule aliyeongea na Musa jangwani katika kipindi chote. Chote. Utakuja kushangaa huku, utatambua jamani, huyu Mungu ni wa namna gani? Mungu huyu ni wa namna gani? Lakini nataka nikuambie ni hekima yake isiyochunguzika. Ni hekima yake isiyochunguzika wala kuwaziwa na mwanadamu. Ni hekima ya hali ya juu juu sana, na wala hatuwezi kumuuliza Mungu kwamba imekuwaje wewe ambaye ni Yesu Kristo, kumbe ndiye wewe uliyeandika zile amri 10, kumbe wewe ndiye Mungu. Huwezi kumuuliza, kwa sababu yeye katika mamlaka yake na katika uwezo wake na katika hekima yake isiyochunguzika anaweza kufanya jambo lolote pasipo kuzuiliwa na awaye yote, kwa sababu yeye ni top, yeye ni mwisho, yeye ni mwisho. Anafanya jambo lolote alitakalo. Bwana asifiwe sana. Na hata katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 14 hadi 16 anasema kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Haleluya! Ambaye yeye peke yake, sikiliza habari hizo za ajabu, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una hata yeye milele na milele. Bwana asifiwe sana. Huyu ambaye tunayesema hawezi kuonwa na mwanadamu, Mungu kwa hekima yake sasa, kwa hekima yake isiyochunguzika, hekima yake isiyoweza kufanyiwa utafiti, yeye mwenyewe katika kiti chake cha enzi hawezi kumwona kamwe, huwezi kumwona kamwe. Lakini kwa hekima yake akajishusha kabisa kuwa kama mwanadamu, kuwa kama mwanadamu, ili wewe na mimi tuweze kuwasiliana naye, abebe dhambi zetu na maovu yetu. Lakini ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie huyu ndiye Yesu Kristo wa pekee na wa ajabu sana, ambaye kila mmoja mwanadamu anapaswa kumheshimu mbinguni na duniani. Haleluya! Haleluya! Katika kitabu kinachoendelea Ufunuo 17 mstari wa 14 anasema hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja nao ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Ndio maana neno hili linasema, kwa nini jina la Yesu Kristo ni jina kuu? Ni kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kwa sababu yeye ndiye anayekaa katika kiti cha enzi, mahali ambapo hakuna mwanadamu atakayeweza kuona utukufu wake alionao, ila tu kwa hekima yake isiyochunguzika akajishusha na kuwa mwanadamu, ili wewe na mimi tuweze kumuona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ufunuo 19 mstari wa 16 anasema naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, mfalme wa wafalme na mabwana wa mabwana. Ndio maana jina hili ni jina kuu. Jina hili ni jina kuu sana. Haleluya! Haleluya! Jina hili ni jina kuu sana. Na anasema kwa maana, anasema katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 8, anasema kwa maana mwana wa Adam ambaye ndiye Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato. Ndiye Bwana wa Sabato. Kwa nini jina hili ni kuu? Tunaposema ni Bwana wa Sabato ni kwa sababu yeye ndiye aliyeianzisha Sabato. Yeye ndiye aliyeanzisha baada ya kuumba. Yaani yule Mungu aliyeumba kwa siku sita, kwa siku sita na siku ya saba akapumzika. Huyo ndiye tunayesema ni Yesu Kristo. Yeye alipoumba akapumzika hiyo, na ndio maana anajishuhudia yeye mwenyewe kwamba mimi ndiye niliyeianzisha Sabato, mimi ndiye Bwana wa Sabato. Haleluya! Mimi ndiye Bwana wa Sabato. Maana yake kwamba anaposema Bwana wa Sabato, maana yake yeye ndiye mwanzilishi, yeye ndiye master, yeye ndiye kila kitu, ndiye aliyeiweka hiyo. Hiyo ndiyo aliyoiweka. Kama ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hayo maneno ndio uyaweke sasa. Hapo mwanzo Yesu Kristo ndiye aliyeumba mbingu na nchi na akapumzika siku ya saba ambayo ni Sabato. Haleluya! Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba ni jambo la pekee sana Mungu kufanyika mwanadamu. Huyu anasema mimi ndimi Bwana wa Sabato. Unajua Waisraeli walifungwa au walifunikwa kwa namna ya ajabu sana. Alipoambia yeye ndiye Bwana wa Sabato, laiti wangelikuwa na akili ya ziada wangeuliza, hivi ndio wewe uliyeumba vitu vyote na ukatupa Sabato? Angewaambia ndio, ndio mimi. Angewaambia ndio, ndio mimi. Ni kama Filipo alipomuuliza, Bwana tuonyeshe Baba, akasema mimi, kama umeniona mimi umemwona Baba. Full stop. Kama umeniona mimi umemwona Baba. Maana yake jibu lilitolewa pale pale. Nao hata wana wa Israeli wangeliuliza, wangesema, wewe unasema Bwana wa Sabato, hivi wewe ndio uliweka Sabato? Wewe ndio uliumba mbingu na nchi afu ukapumzika siku hiyo? Angewaambia ndio mimi, ndio mimi. Wangejua mengi, lakini bahati mbaya yalifungwa kwao, yalifungwa kwao. Neno linabaki tu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato.
Yeye ndiye muasisi, yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye aliyeweka vitu vyote tunavyoviona na tusivyoviona. Ndugu zangu wapendwa, yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu siku ya sita. Yeye ndiye aliyempa mamlaka mwanadamu atawale dunia, huyo Yesu Kristo, huyo Yesu Kristo. Ndio maana ndugu zangu, huwezi kulikuta neno Yesu katika kitabu cha Agano la Kale. Huwezi kulikuta neno Yesu katika Agano la Kale, ila tutamtambua kwamba tutatambua kwamba Agano la Kale linazungumza habari za Yesu kwa neno, kupitia maneno yake. Yale maneno aliyokuwa akizungumza Yesu Kristo alipokuwa duniani. Anasema mimi ndiyo neno, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kumbe tutamtambua Yesu katika Agano la Kale pale tunapotambua maneno yake anayoyasema, utayaona yapo katika Agano la Kale. Maneno yake, yale maneno anayozungumza Yesu akiongea na mitume, akiongea na makutano, yale aliyokuwa akizungumza, yale ndiyo maneno yanayojitokeza katika kitabu cha Agano la Kale. Ndiyo yale utayakuta katika vitabu vya manabii, manabii waliotabiri habari zake, habari za Musa alivyokuwa akiongea naye, maneno yake aliyokuwa akiongea naye, ndiyo yale yale yamejirudia ndani ya Agano Jipya. Haleluya, haleluya. Sasa ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, nataka niwaambie huyu ndiye Bwana wa Sabato. Yeye aliposema mimi ndimi Bwana wa Sabato, maana yake mimi ndiye muumbaji niliyeumba mbingu na nchi kwa siku sita, lakini siku ya saba nikapumzika. Yeye akaiweka kwamba wanadamu walio mfano wake, wa sura yake, na wenyewe wafate kuitunza siku ya Sabato. Ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, jina hili ni jina kuu. Jina hili ni jina kuu. Haleluya. Hata kitabu cha Marko 2 mstari wa 28 anasema basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Haleluya. Baada ya kufanya uponyaji, Yesu anajidhihirisha kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Yeye ndiye mwanzilishi wa Sabato. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu Sabato inaashiria habari za uumbaji. Habari za uumbaji. Aliumba siku sita, akapumzika siku ya saba. Akaona vitu vyote alivyoviumba kwamba ni safi na vyema, akavibariki. Akaitakasa siku ya Sabato, akaibariki. Ndugu zangu wapendwa, anaposema mimi ni Bwana wa Sabato, maana yake yeye ni muumbaji. Haleluya. Yeye ni muumbaji wa vitu vyote, ndiye aliyetuumba. Sasa ni siri kuu ya utauwa kumjua Yesu ni Mungu. Ni siri kuu ya utauwa kumjua Yesu ni Mungu. Katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa tatu anazungumza jambo la pekee sana pale. Anasema hii siri nani atakaweza kufunuliwa? Anasema mstari wa kwanza hadi wa tatu, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Ndugu zangu, Yesu, maisha yake Yesu katika dunia hii yalifika mahala ambapo hawakutambua ukuu wake. Hata kuzaliwa kwake, alizaliwa katika hori ya ng'ombe. Alizaliwa katika hori ya ng'ombe, na maisha yake yalikuwa ni ya chini kabisa. Na ndio maana hata wale mamajusi walioonyeshwa kwamba mfalme wa wafalme amezaliwa katika nchi ya Uyahudi, Walipokuja, kwa sababu ishara kubwa ya nyota, mamajusi walitoka nchi za mbali sana, huko nchi za Iraki huko. Walisafiri, waliona nyota ya ajabu ambayo iliwaongoza, ilikuwa ikiwaongoza, kwa sababu walipoiona ile nyota ya ajabu iliyokuwa chini kisipo kawaida, na kwa sababu wale walikuwa ni wataalamu wa nyota, waliwahi kufuatilia maandiko huko nyuma kwamba itakapotokea nyota ya ajabu ambayo itakuwa chini katika sayari hii, basi mjue kwamba mfalme wa wafalme atazaliwa. Mungu aliwafunulia miaka, miaka, miaka nyuma huko. Sasa hawa walipoiona wakasema ndio hii tuliyokuwa tukisoma katika vitabu, sasa hebu tuifuatilie. Nyota ile ilikuwa ikitembea, inatembea, inatembea mpaka ilipofika katika nchi ya Uyahudi. Walitegemea wale mamajusi kwamba labda tutakuta shamla shamla, shangwe, sikukuu kubwa, kuzaliwa kwa mfalme wa Wayahudi. Baada yake wakakuta watu wanaendelea na shughuli zao, na kila mmoja na kazi zake na biashara zake, na kulima wanalima. Basi wakashangaa sana, wakaenda kwa mfalme Herode wakamwambia, bwana mkubwa, tumeona nyota, tumeota nyota imekuja imetuongoza mpaka huku, ambao sisi katika vitabu vyetu na katika kusoma kwetu tumetambua kwamba mfalme wa wafalme atazaliwa katika nchi hii ya Uyahudi. Hebu sasa tunaomba utuambie. Akashangaa na yeye akasema, hiyo habari sijaisikia, hebu tuwaite waandishi wa habari. Wakaitwa waandishi wa habari. Walipoitwa waandishi wa habari ambao ni waandishi wa neno la Mungu, wakamwambia wakasema, ndio, Biblia ilishatabiri, Isaya alishatabiri muda mrefu sana kwamba atazaliwa katika nchi ya Bethlehem. Basi walipoambiwa hivyo katika nchi ya Bethlehem, wakasema ngoja tuende tukaangalia katika nchi ya Bethlehem. Lakini walipotoka tu hivi, ile nyota tena ikazidi kuwaongoza, ikawafikisha katika eneo la Bethlehem pale alipozaliwa katika zizi la ng'ombe. Haleluya! Haleluya! Pale pale wakashangaa sana, wakatoa zawadi, wakatoa zawadi. Mfalme Herode akasema, aliwaambia akasema, jamani, mtakapokwenda na mimi naomba niende nikamsujudie mtoto kama habari zake mmezipata. Kumbe nia yake ilikuwa kwamba akifika ampige lungu mtoto. Ndiyo ilikuwa kusudi la Herode, kwamba nimuue huyo mtoto. Kwa nini anataka kuwa mfalme kama mimi? Unaona? Sasa wale mamajusi wakaambiwa na Mungu katika ndoto, wakisema kwamba huyo mfalme Herode ana nia mbaya juu ya mtoto. Nyinyi mna nia nzuri, yule ana nia mbaya. Sasa msiende kwake wala msimpe habari, piteni njia nyingine. Basi wale mamajusi wakasema, kwanza sisi tuna biashara gani na huyo mtu muuaji mkubwa huyu? Wakaamua kwenda katika njia nyingine. Yule Herode aliposikia kwamba wale mamajusi wamemdhihaki, hawakutaka kuja kutoa habari, badala yake akafyeka watoto wote walio katika nchi za Bethlehem. Ndugu zangu, ona jinsi ukatili wa watu kupenda vyeo. Yuko tayari kuua watoto wote katika eneo la Bethlehem ili atunze nafasi yake. Lakini Mungu alijua siri ya moyo wake. Alijua siri ya moyo wake. Mungu akamwambia Mariamu na Josefu, ondokeni haraka sana, nendeni katika nchi ya Misri, kwa sababu huyu Herode anataka kumuua mtoto. Anataka kumuua mtoto. Sasa haya ndio ni maneno machache ambayo Isaya alitabiri. Sasa habari za Yesu hata zilipofikwa, walioona wachache mamajusi na wachunga ng'ombe. Wachunga ng'ombe ndio walikwenda kumuona Yesu. Na malaika wengi wengi ambao walitanda anga lile, ambao walikuwa wakimpa sifa huyu Yesu aliyezaliwa. Haleluya! Haleluya! Ndio maana Biblia inasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kwa kitu. Hata ndugu zangu wapendwa, kama mnavyojua, hata kuhukumiwa kwake, kesi ilipoendeshwa, waliona afadhali auawe Baraba kuliko Yesu, auawe Yesu kuliko Baraba.
Pilato aliuliza, nani afunguliwe? Baraba. Baraba. Yesu wa Nazareti mnasemaje? Asulubiwe, asulubiwe. Hiyo ndio ilivyokuwa, maana yake kukuonyesha kwamba Isaya alitabiri kifo cha Yesu kwamba atakufa, atadharaulika, atakataliwa na wanadamu. Mtu wa huzuni nyingi. Ndugu zangu wapendwa, sasa huyo ndiye tunayeweza kumfahamu yeye ni nani, aliyedharaulika, jiwe lililokataliwa na waashi, jiwe lililokataliwa na waashi na kudharaulika, kwamba ili jiwe halifai, hili jiwe halifai, leteni jiwe lililo zuri tuliweke mahali hapa. Lakini wakashangaa baadaye jiwe lile lile waliolikataa waashi ndio limegeuka limekuwa jiwe kuu la pembeni. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16 anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Haleluya. Haleluya. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Haleluya. Haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, oneni hili jambo ni siri kubwa. Ukisikia mtu anasema Yesu sio Mungu, ujue ni kwa sababu haijajua hiyo siri. Hajaijua hiyo siri. Siri hiyo imefunuliwa kwa watauwa wa Mungu, wateule wa Mungu, ndio Mungu amewafunulia kwamba yeye ni nani. Haleluya. Haleluya. Ukikutana mtu anabisha anasema Yesu sio Mungu, basi wewe muonee huruma, kwa sababu hajaijua hiyo siri. Hiyo siri ni kwa watu ambao wameteuliwa na Mungu, watamjua Yesu ni nani. Leo hii ndugu zangu, Paulo anasema kwamba Yesu bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu kudhihirishwa katika mwili. Mungu kudhihirishwa katika mwili ni kitu cha pekee sana. Mungu kudhihirishwa katika mwili. Ndugu zangu wapendwa, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Neno hili linasema Mungu alidhihirishwa katika mwili. Utajiulizaje? Utajiuliza, Mungu alidhihirishwaje katika mwili? Huyo ndio Yesu. Huyo ndio Yesu. Alidhihirishwa katika mwili ili kupitia yeye tupate kuokolewa, kwa sababu hakuna jina lingine walilopewa wanadamu zaidi ya jina la Yesu, ambalo tukilikubali na kulitii na kulikubali katika maisha yetu tutaokolewa. Tutaokolewa. Wafilipi 2 mstari wa 5 anasema iweni na nia. Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 8 anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Angalia neno hili, alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Huyu Yesu wa ajabu ambaye Biblia inamfunua kwamba ni Mungu, lakini akaona kwa nini niwe Mungu? Hebu nijishushe, nichukue umbo la mwanadamu, niwe kama mfano wa mwanadamu. Wapendwa mnaonisikiliza, sijui niseme nini, sijui niseme nini. Mtu mmoja alikuwa ametengeneza bwawa la samaki. Katengeneza bwawa la samaki. Sasa kila asubuhi jioni anakwenda anamwaga mwaga pumba pale ili samaki wale. Lakini Wale samaki wakimwona ni mbio kujificha kwenye mapango ya maji mle ndani, kwenye bwawa kule wanajificha. Wanasema huyo muuaji, huyo ni hatari, wanajificha huko, wanajificha huko. Lakini yule mtu akitoka, zile pumba alizomwagia juu pale, wanakuja wale samaki kinyemele, wanaanza kula, wanaanza kula, wanaanza kula, wanakula, wanakula. Alafu tena kesho akija, wakiona kivuli tu, mbio mbio wanakwenda huko. Mwisho wake yule mtu akasema, hawa samaki wajinga kabisa, hawa samaki wajinga kabisa. Mimi ndio nawapa chakula, nawapa mahitaji yao yote, wanaishi, nimewatengenezea bwawa hili mimi, nimeweka maji mimi, nawapa chakula asubuhi, jioni. Sasa hawa samaki wakiniona tena mimi mfadhili wao, mruzuku wao, wananikimbia. Hawa samaki wajinga sana. Sasa dawa moja niwaambie, dawa moja ili wanielewe, mimi ndiye mruzuku wao, mimi ndiye niliyowatengenezea mabwawa yao, mimi ndio niliyowapa maji haya, mimi ndio nawapa chakula, nawapa mahitaji yao, mimi ninawapenda. Nijifanye kuwa kama samaki. Haleluya! Nijifanye kuwa kama samaki, ili nikiwa kama samaki iwe rahisi kuwaeleza yule anayewaruzuku, yule anayewapa chakula, yule anayewapa maji, aliyowatengenezea mabwawa, huyo ni mtu mzuri, mumpende, mumheshimu. Mkimwamini huyo mtaokolewa, mtapata mambo mengi mema kutoka kwa huyo. Mumwamini huyo aliyowatengenezea bwawa. Nazungumza katika lugha ya kibinadamu kwa sababu natafuta jinsi gani Mungu kujifanya mwanadamu. Haleluya! Mungu kujifanya mwanadamu. Tungetumia lugha gani? Tungetumia lugha gani? Ni sawasawa na kiongozi wa nchi ameona mahali fulani katika mji fulani watu wanaumia, watu wanateseka, hakuna furaha, uonevu mkubwa unafanyika mahali pale, rushwa zimetapakaa na dhuluma zimetapakaa. Sasa nifanyeje? Kiongozi anasema, sasa nitajifanya kama wao, nitakwenda nitavaa mavazi yangu ya kawaida sana, wasinijue, ili niweze kutambua siri iliyoko pale na shida iliyoko pale, na niwafundishe na niwaelimishe kwamba kuanzia sasa muanze kutumia sheria, mtafanya hivi hatua zenu za kuna nini, za kutafuta haki, mtafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lugha za kawaida tu hizo, lugha za kawaida hizo. Sasa ndugu zangu wapendwa, Yesu alifanyika mwanadamu, lakini ni Mungu. Lakini ni Mungu. Ukiniuliza nakwambia ni siri ya utauwa. Kumjua Mungu kufanyika mwanadamu. Mungu kufanyika mwanadamu ni siri ya utauwa. Wale tu ambao Mungu amewachagua watafunuliwa dhahiri na kutambua kwamba kwa kweli huyu ndiye Mungu wetu. Haleluya! Haleluya! Jinsi Mungu alivyokuwa binadamu. Jinsi Mungu alivyokuwa binadamu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kumbe Mungu ni roho. Na angalia katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na Biblia inasema kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Yaani Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Roho alitulia, Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Sasa sikiliza ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 34 hadi 35 anasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume?
Sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya! Yaani Mungu kuingia katika tumbo la Bikira Maria. Na ndio maana hapa katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21 hadi 23, naye atazaa mwana na utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi, yaani Mungu atakuwa pamoja na wanadamu, atakuwa pamoja na wanadamu. Wapendwa mnaonisikiliza, ona jinsi Mungu wetu alivyo, anavyopenda kuishi na mtu. Anasema katika Luka 2 mstari wa 10 hadi 11, malaika akamwambia, msiogope kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo, Kristo Bwana. Haleluya! Mungu Imanueli, Mungu pamoja nasi amezaliwa, ambaye ndiye anaitwa Yesu, anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Imanueli, yaani ndiye Mungu pamoja nasi. Ningesema hivi, Imanueli, Imanueli, Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi, Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni mpate kutambua kwamba Yesu ndiye baba yetu. Haleluya! Ninawakaribisheni tena kumjua Yesu ni nani. Kumjua Yesu ni nani? Ukimjua Yesu utapata furaha kubwa katika maisha yako, na tumaini lako litaongezeka zaidi na zaidi, kwa sababu umemtambua kwamba yeye ndiye jiwe kula pembeni. Umemtambua kwamba yeye ndiye Imanueli. Umemtambua kwamba yeye ndiye Mungu pamoja nasi. Umemtambua kwamba Yesu ndiye muumbaji wetu. Haleluya! Wangapi wanasema, Yesu naomba unisaidie sasa niweze kukujua zaidi na zaidi. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu awabariki hata katika vituo mbalimbali, mbarikiwe sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa kutufunulia mambo makubwa kama haya, kukujua we Yesu ni nani. Leo tumetambua kwamba kumbe wewe ndiye jiwe kula pembeni, kumbe ndiye wewe utakayetawala dunia hii, kumbe wewe ndiye baba yetu, kumbe wewe ndiye Mungu Imanueli, Mungu wetu na baba yetu. Nasema asante kwa ajili ya ufunuo huu. Hivyo Baba, tunakuomba utubariki sote, kwa sababu tutaendelea kujifunza na kujifunza kukujua wewe Yesu ni nani. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo tamati ya sehemu ya pili ya lile somo linalosema Yesu Kristo. Tumeambiwa Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, lakini pia ndiye Bwana wa Sabato, pia ndiye muumbaji wetu. Anton, karibu.
Na ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji umebarikiwa vilivyo kabisa na somo hili zuri linalosema mfalme wa wafalme. Huyo si mwingine ni Yesu mwenyewe. Basi nadhani Maklina sasa hivi utupitishe kwenye jumbe chache zilizotumwa hivi punde kabla tujaendelea na utaratibu mwingine.
Huyu anasema, naomba mniombee watumishi wa Mungu. Natamani kubadilika njia zangu, ila najikuta mzito sana. Naamini utaweza. Zawadi Simon kutoka Dodoma anasema, tupo pamoja kwa neno la Mungu. Tunashukuru kwa mahubiri, tumejifunza mengi kutoka kwake. Amina. Happy anasema, Mungu ambariki mtumishi wa Mungu. Nafurahi sana Kusikia neno la Mungu. Mbarikiwe sana.
Amina.
Nebat Kilangi kutoka Iringa anasema, nimekikubali kipindi cha uimbaji pamoja na neno la Bwana. Tunafurahi kwa kipindi kizuri mno. Mungu atusaidie tuone ufalme wa Mungu. Na kwa kuhitimisha, Julius Mbuba anasema kutoka, yeye anatoka Kibaigwa, anasema tupo pamoja mwanzo mwisho. Endeleeni kubarikiwa watazamaji ambao mnaendelea kutuma jumbe zenu. Ni kupitia nambari 0628 55 50 97 unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako, nasi tutapata kusoma kila tukipata wakati. Karibu Anton.
Maklina, na mimi leo natamani nitume ujumbe, unaniruhusu?
Tuma.
Natamani nitume ujumbe pale Kibaigwa, ni Dodoma hiyo.
Ehe.
Lakini nataka nitume ujumbe pale Kondoa.
Ndio.
Dodoma pia.
Ehe.
Na kwa wakazi wa Mbulu, Manyara.
Ndio.
Kwamba pengine unatamani mtoto wako apate elimu nzuri, maadili mazuri, lakini awe vizuri katika sekta zote, sekta za kimuziki, sekta ya kupiga vyombo. Ni wapi pengine unajiuliza mwanao anaweza kapata jambo kama hilo? Jibu lililobakia ni Gilgal Mission Schools. Kwa elimu ya awali, elimu ya msingi, lakini kwa upande wa sekondari tuna aina mbili.
Ndio.
Unalifahamu hilo?
Ndio.
Naam, hapo mwanafunzi atapata elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini kidato cha 5 na cha 6 ada ni nafuu na kwa michepuo yote, iwe ni michepuo ya sanaa, lakini pia sayansi. Walimu wabobevu katika nyanja zote wapo. Mzazi atukabidhi tu mwanae.
Amina. Kwa kweli.
Naam, ni nahitimisha hivyo, lakini usisahau kutupata kwa jina la Star TV Habari pale Instagram, lakini pia Gilgal Mission TV pale YouTube. Lakini usisite kuwasiliana nasi kwa njia ya moja kwa moja kwa njia ya ujumbe mfupi 0628 5550 97. Anza na jina kisha mahala unapotokea, nasi tutausoma ujumbe wako kwa kadri unavyotufikia.
Na ndio.
Maklina,
Nimkumbushe tu mtazamaji kwamba ni siku tatu tu za wiki. Pale ambapo wewe unaita weekend inaanza, basi ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili unaweza kuendelea kutupata saa 1 mpaka saa 2 usiku hapa hapa Star TV. Hatuna la ziada.
hatuna la ziada kwa sasa, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuatia hapa hapa Star TV.
Amina.